Mvua zinazoendelea kunyesha nchini zimeleta madhara kwa wakazi wa mtaa wa Msambiazi Halmashauri ya Mji wa Korogwe mkoani Tanga kwa kuezua nyumba tano na kusababisha wakazi wa eneo hilo kukosa makazi. Wakizungumza na Mwananchi Digital kuhusiana na tukio hilo leo Desemba 6, 2024, wananchi hao wamesema.
Tukio likitokea nilikuwa niko shamba, wakati upepo sasa umezidi kule shamba, wakati narudi nyumbani, kuja njiani ndio nikapewa taarifa kuwa huko nyumbani hakuko salama, nyumba imebebwa na upepo. Na kweli nikaja hapa nikakuta majirani wamejaa hapa nje kuja kuangalia nyumba, kweli imebebwa na upepo. Athari nilizokumbana nazo hapa ni bati zimeharibika, mbao zimevunjika vunjika, kulikuwa na makochi nao vile vile yameharibika, vitanda, magodoro. Kwa hiyo naomba kama kuna wadau basi pate kunisaidia, maana hali yenyewe imekuwa ni ngumu.
Mimi ni Blandina Mhando Njama. Nilikuwepo hapo ndani nikasikia kimbunga kikali kikabeba hilo bati likatupwa hapo chini. Kulikuwepo kuna mtu ndani amelala, lakini kwa bahati nzuri hajaumia. Na sehemu chumba kingine ni jiko ambalo tunapikia. Kwa hiyo baada ya hapo kuchukuliwa bati na miukuta hiyo mingine ikaendelea kudondoka. Kwa sasa hivi inalazimika kupikia ndani ambako nyumba kubwa ambapo naishi, kwa sababu jiko tayari limeshadondoka na chumba ambacho kilikuwa kinalala kijana wangu nacho kimedondoka.
Kwa upande wake mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Msambiazi Henry Tulo amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema kuwa jumla nyumba tano zimezuliwa na upepo huo.
Ambayo iliambatana na upepo mkali ambayo ilisababisha baadhi ya nyumba kwenye mtaa wangu kuezuliwa na upepo. Nyumba zilizoezuliwa na upepo zilikuwa nyumba tano, ikiwemo hii hapa ambayo tunaiangalia na nyingine siko kwenye maeneo mengine tofauti tofauti. Tunamshukuru Mungu kwa kweli, baada ya tukio hili kutokea hakuna hatari yoyote, hatujapata majeruhi wala kifo chochote kutokea, lakini ni changamoto tu kwamba tayari kuna ubovu kwa maana ya bati na mbao zimeathirika kwa maeneo yote, nyumba zote zile ambazo zimepata athari, kuna shida hiyo ya bati na mbao kuvunjika vunjika, kwa maana ule upepo ulikuja kwa kasi na kuepusha yale mapaa. Tulipita kama serikali ya mtaa, mimi na viongozi wenzangu, tukachukua taarifa, lakini hapo tukaanza kutoa taarifa na sisi kwenye ngazi husika, kwa maana ya ngazi ya kata na wilaya, kwa ajili ya kunao kutoa taarifa kwa ngazi nyingine zaidi. Hali sio salama kwa sababu changamoto ni kwamba imetokea ghafla, kwa hiyo bado swala zima la ujenzi limekuwa ni gumu. Kwa hiyo ndio maana ninatoa rai kwa wadau kama wanaweza kusapoti wananchi wangu kwa ajili ya kuendelea ujenzi, kwa sababu ni hali ya ghafla. Kwa hiyo ninawaomba sana wadau wowote na wananchi kwa ujumla tupate ushirikiano kwa ajili ya kuwasaidia hawa wahanga wa tukio hili. Mimi kama mwenyekiti wa serikali na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ndani ya mtaa Msambiazi, nitoe rai kwa wananchi wote. Hii hali ya hewa inaonekana bado haiko salama sana. Kwa hiyo niombe wananchi kuwa na mazingira ya kulinda usalama hasa wa watoto, kwa sababu juzi ilitokea hali ya upepo mkali. Niombe wananchi kama wazazi sasa wachukue hatua ya kuwalinda watoto, lakini na wenyewe pia wachukue hatua hasa kwenye zile nyumba ambazo zinaonekana ni hatarishi kidogo, kuwa makini kwa ajili ya lolote litakalotokea.
Juhudi za kumpata mkuu wa wilaya ya Korogwe kuzungumzia swala hilo zinaendelea. Kutoka hapa wilayani Korogwe mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.